Em có biết làm vậy thì phải bị phạt lâu hơn không?
Wakati mwingine usubiri wewe unapewa ruksa ndio unaondoka.
Ngay đi.
Kundi la Vietcong ambao walikuwa wanapigana katika sehemu ya Vietnam lilikuwa ni hatari sana katika kupambana na askari wa Marekani. Askari wa Marekani walikuwa na hofu sana wa Vietcong. Na kipindi hicho walifanya bidii kabisa ya kuwasaka wa Vietcong kutoka katika maeneo mbalimbali, na waliamini kabisa kwamba wananchi katika sehemu ya Vietnam walikuwa wanapenda sana kuwaficha wa Vietcong.
Team Bravo 4, Team Bravo 4, we found a bunker. I repeat, we...
Team Bravo 4, Team Bravo 4, mko wapi? Mko wapi? Hamuonekani. Afande, tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunafika katika sehemu ambako umetuelekeza afande, over. Nini? Platoon ya kifo badala ya kuelekea kule katika Greenfields ambao wameelekezwa ili waende wakachukuliwa na helikopta, walielekea moja kwa moja katika kijiji cha Mile 4.
Boys. Okay?
Tuelekee kwenye kijiji? Twende wapi?
Santillana, move your...
Twende tukavuke daraja tuingie kwenye kijiji hicho.
Odessa, over there.
Tunaogopa nini? Tunaweza kwenda tukapata chakula, wakati mwingine tunaweza tukapata ndito.
Get going.
Twende.
Down here, I'm the one who calls the shots.
Mimi ndiye ninayeongoza.
Forget that. All right?
Sergeant Cohen alikuwa amekataa mpango huo wa kupitia kwenye kijiji, lakini kwa kulazimishwa na Lieutenant Kalei hakuwa na lingine, ibidi akubali. Kumbuka picha ni Platoon of Death, platoon ya kifo.
I'm sick of that same fucking...
Inaletwa kwenu na Rufufu Videotech, ikiwa inatafsiriwa na Rufufu mwenyewe.
There it is, Savage Caesar.
Watoto wa Vietnam walifika kwa maskari wakaanza kuombaomba, askari wa Marekani wakavurumisha na matusi, vitoto vikarudi kwa wazazi wao.
That's what they fucking... waiting. If I stand with
And maybe these son of a bitches hide and
Wajinga wakubwa hawa ndio wanaoficha Vietcong, inakuja kuombaomba bifu, kuomba maharage, takataka, mbuzi.
fucking.
Man, I can still hear their screams.
Mimi kwa kweli nilivyokasirika hapa, sitaki kuona takataka yoyote ya Vietcong anasogea mbele yangu.
And their
Najua kwamba hao walioko hapa wananchi wa kawaida.